Sema jitahidi sana. Kakimbilie wapi? Wakakukataa. Kwa nini nimekwambia jitahidi? Kwa sababu nimeona unapokuwa unatafuta kujifungua, mtu alishalala mbio. Hapa wanatafuta kukufanyia operation, aliyesababisha amelala mbio. Lakini mambo mengine basi nayameza. Umeona? Nayameza. Kwa hiyo unajua kwa nini nimeyameza? Sawa. So umekuja, naomba naenda kaitengeneze vizuri ndani ya malango yako. Kwa hiyo unatakaje aje? Sio huyo mtoto wa kwanza ni wa kwenu wote? Eh? Yaani hapo mimi sikuelewa. Alikuwa mtoto haji kwa bahati mbaya. Mimba ya kwanza kweli ilikuja kwa bahati mbaya. Unapolima shamba unategemea kufanyaje? Eh? Eh? Unategemea kuvuna? Hivi kuna mtu huwa analima shamba kwa bahati mbaya? Eh? Sio kwa bahati mbaya. Kwa umeanza shamba vizuri na likaota vizuri. Kwa hiyo ukavuna vizuri, si ndio? Usiseme bahati mbaya, hiyo futa. Ondoka maisha. Gusa. Anaitwa nani? Na aje lini? Leo. Nakumbuka ulivyotamkiana. Wewe unatokea wapi? Dodoma. Kwa hiyo aliondoka tu, hamjatamkiana, ulikuta tu kaondoka. Nasema unakumbuka mlivyotamkiana mara ya mwisho ilikuwaje? Ulisema nenda mume wangu nakupenda sana. Usema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa maneno yote ya chuki ambayo niliyatamka, ee Bwana Yesu, naomba unisamehe. Kuanzia saa hii naomba unisamehe, mume wangu arudi, tuwe pamoja kama kipindi cha kwanza. Sasa unapokiri hivyo na wakirudi wote itakuwa yule wa kwanza na huyu, utaenda wapi? Maana unapokiri unafunguka sehemu zote.